Wilaya ya Kaliua, pia kumpongeza mkandarasi anayoshughulikia ujenzi wa mitaro katika mji wa Kaliua. Kwa kweli tumezunguka maeneo yote ya mji wa Kaliua, tumeona mitaro imejengwa kwa viwango vizuri, lakini katika hilo kingine tunachompongeza ni kwamba pamoja na kwamba amechukua hii kazi hapa, lakini tumeona asilimia kubwa ya vibarua waliotumika katika maeneo ya ujenzi wa mitaro yote tumezunguka kachukua ni wazawa. Hiyo nayo imechangia kwamba kuona kwamba hii miradi tunavyoletwa na serikali wanufaika pamoja na wazawa wa eneo husika wanapata manufaa. Lakini pia tunaona kwamba mitaro hii, mji wa Kaliua ni kama injinia alivyotuambia kule mwanzo, mji wa Kaliua umekaa bondeni, ni sehemu ambayo ina maji. Kwa hiyo maji mengi ilikuwa katika vipindi vya masika, barabara kweli zinatengenezwa kwa sababu mitaro tulikuwa hatuna, barabara nyingi zilikuwa zinawahi kukatika na kuharibika kwa muda mfupi. Lakini kwa sasa hivi tuna imani kabisa hii mitaro itasaidia vizuri mji wa Kaliua kuwa na barabara zitazoweza kudumu kwa muda mrefu. Nasema asanteni sana.
Kwenye kazi, kabla tujaenda sisi kwenye namna gani tunaweza kufanya, tukuenzi wewe kwa kufanya yafuatayo kwenye ofisi ya utendaji. Kwa kuwa mimi ni kaimu katibu na mwakilishi katibu wa CCM wa wilaya na ni mjumbe wa secretariat, nimeona maeneo mengi ya mikoa mbalimbali wanapopita wajumbe wa kamati ya siasa kupongeza, wanapongeza. Basi turudi sisi hawa watu wa TARURA na watu wengine tulioweza kufikia malengo ya kuyaona wanafanya vizuri, tukawaandikia hata letter of appreciation ili iwajenge wao kuonekana ni wachapakazi watekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwenye ofisi yetu ya utendaji. Ikisapotiwa na wewe ukaandika mkwaju pale Kaseko na katibu wa chama wa wilaya, unampatia meneja wa TARURA kama huyu, mimi nina imani kwenye chama chetu tamjenga sana. Hawa vijana wanaweza kuwa wabunge wakawa mawaziri. Ningeshauri tu mngepiga makofi kwa sababu nakupigia japo hivyo. Unapofanya hivi, kamati ya siasa ikikusifia brother bila maandishi hivi hata umizwi. Wakikupa kandarasi umefanya vizuri kwenye miji ya watu namna hii, wanazidi kukupenda, uendelee kubaki, uchukue zile senti. Mimi nitawakilisha ile kwa katibu wa chama wa wilaya ili atengeneze mipango muda mwingine. Hawa wapongezwe hawa. Mimi nimeona hii.
Nzuri na serikali yetu ni sikivu, inatuletea fedha. Na kwa taarifa tu nyingine, kwa mwaka wetu unaokuja tuna ujenzi wa lami tena kilomita 2.
Kutoka wapi?
Kwanza hii barabara itafika mpaka kule mjini, lakini pia kilomita 2 zile tutazisambaza hapo mjini katikati.
Chola.
Pale pale katikati ya mji kuna barabara ya Msufini. Nadhani juzi tulikuwa na katibu wa mbunge kuziainisha zile barabara kwamba zinafaa.
Eleza kwa kifupi kilomita ngapi unatengeneza hivi?
Nitaenda kuconnect naye
Sisi tuna
kama ni safi.
Kilomita ngapi?
mitaro mita 300.
Mita 300.
Kwanza nimpongeze meneja wa TARURA mkandarasi kwa kuchukua umuhimu wa kutengeneza mitaro ili kulinda barabara za jimbo la Kaliua. Pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuwa karibu na ofisi ya TARURA kwa ajili ya ushirikiano wa kuleta maendeleo katika wilaya. Mbunge yuko karibu na ofisi ya TARURA sana, hata wanapoomba miradi wanakuwa wanashirikiana na meneja wa TARURA ili kuhakikisha kwamba Kaliua inakwenda kuwa tofauti na ilivyokuwa zamani kwa barabara za lami, mitaro na vitu vingine kwa ujumla, pamoja na taa za barabarani.
Ingia kwenye gari mjumbe kama hivi.
Ningeshauri kamati ya siasa wanapoangalia kutoa ile certificate ya kumpongeza meneja wa TARURA, basi waangalie na kumpongeza mbunge, kwa sababu naye pia ni mshiriki mkubwa sana katika utendaji wa kazi za wilaya yake.
Roads. Ukiangalia zimegusa karibia maeneo mengi. Unakuta barabara moja kwa mfano naiongelea mzee hapa imegusa karibia kata ngapi? 3. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa zimegusa karibia kata zote ambazo tulizonazo katika wilaya yetu ya Kaliua. Kwa maana ya barabara zile ambazo ziko kwenye bajeti mwaka unaokuja. Hata hizi zingine ambazo zinazoendelea. Kwa mfano kama barabara inaitwa Kigoma Junction Usinge Maboha. Ile peke yake tu imegusa kata hizi 2. Kuna barabara ya kwenda Usinge Shela. Kwa hiyo kuna barabara zetu jinsi zilivyo zimegusa karibia sehemu nyingi.
Mfano hii ya kwetu inagusa Kashishi, Sereri, kona nne.
Kona 4. Na yenyewe iko kwenye bajeti inayokuja.
Na bahati nzuri serikali yetu imetoa hela nyingi kwa barabara hiyo, kwa sababu kulingana na changamoto zake zilizokuwepo, tunategemea kwamba itafunguliwa yote na kuwekwa moramu yote.
CCM, CCM.